And a church that is doing mission.
Na mwenyekiti wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA Fred Munuku anapanga kuelekea mahakamani kulalamikia kubadilishwa kwa majina ya wanachama wa baraza kuu la chama hicho. Kwenye kikao na wanahabari mjini Busia, mwenyekiti huyo akiandamana na kiongozi wa kitaifa wa wanawake katika chama hicho Irene Mwai na viongozi wengine, amesema juhudi zake za kupata suluhu kwa mzozo wa uongozi kwenye chama hicho changa kupitia njia mbalimbali zimegonga mwamba na kumlazimu kutumia njia ya mahakama. Aidha, amefichua kuwepo kwa mzozo wa kifedha ambapo zaidi ya shilingi milioni 1.6 zilitolewa kwenye akaunti ya chama na kutumiwa visivyo na baadhi ya viongozi wa chama hicho.
Najua ya kwamba mwenye aliform chama cha NRA ni Mr. Frederick Munuku the chair. So hizi mambo zingine zenye zimekuja kualize zinatupea changamoto, kwa sababu nashangaa wakati tulikuwa tuna struggle with the funds tukifanya verification na kulipa ofisi, we had offices all over na tulikuwa tunalipa rent. Tulikuwa mpaka tunaingia kwa mfuko kulipia zile ofisi, tuliingia kwa mifuko na pia Mr. Frederick akajikaza ndio tuweze kufanya the process ikuwe successful. So we don't understand what is happening hapa nyuma.
Hilo mambo ambayo inaendelea imetupatia sisi kama wanachama wa NRA tumbo joto, na tunataka tuendelee na safari yetu venye tulikuwa tumeanza. There is no way I can be away, nikuachie compound yangu uchunge, nikirudi umegeuza compound yangu imekuwa nyumba yako. That one will not accept. The people of Busia will rise against that.
Kuna makosa ambayo ilitendeka kwa chama na tunahitaji turudi katika mpangilio wa sheria ya chama ili mambo yaendeshwe kulingana na chama. Na vile political parties wametu advise, we are planning to hold a special NDC so that we can have one NEC list, because as it stands right now, the Secretary General feels he has the numbers, but the numbers he has are people that he nominated himself, not following the law. Okiya Omtatah is aware of how this process went. He knows the work that we did to register this party. He cannot be silent when the party is going down and he's going to court to fight for other things. I think
26 dakika zimekatika baada ya saa 10 alasiri na sina la ziada. Hapo ndipo ninapotamatisha Mbiu Wikendi. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuungane saa 1 usiku kwenye KTN Leo Wikendi.